Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, watu bwana hawa ni hatari kweli kweli. Sasa hapa kuna hii video ambayo ya Zuchu alipokuwa akipiga show kwenye tamasha la, lilikuwa ni tamasha la Bibi Titi Festival, Bibi Titi Memorial Festival, ambapo Zuchu pamoja na Mbosso walipata nafasi ya kuperform kwenye lile tamasha. Sasa Zuchu kuna hii video ambayo inamuonesha akiwa anakata mauno kweli kweli, ananyonga kiuno balaa. Sasa imepostiwa hii video, Diamond Platnumz bwana akakomenti, amekuja na kuweka comment hapa, na katika hii comment ya Diamond Platnumz kiukweli naona replies ni nyingi kweli kweli, imezua gumzo baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amecomment hivi kwenye posti ambayo inamuonesha Zuchu akiwa anakata mauno kweli kweli kwenye festival ya Bibi Titi Memorial Festival, ambako Diamond Platnumz amekuja na kucomment na kusema, alafu anatokea inzi moja anauliza eti nampendea nini, hivi ana akili kweli? Ehe. Diamond anasema hivi, alafu anatokea inzi moja eti anauliza eti nampendea nini, hivi ana akili kweli? Alafu hapo Zuchu hii video inamuonesha akiwa anakata mauno kweli kweli. Manake kitu ambacho Diamond Platnumz kakipenda kwa Zuchu ni mauno. Kitu ambacho Diamond Platnumz kakipenda kwa Zuchu ni mauno. Ndio maana unaambiwa kwamba unapomsema mtu kwamba bwana mwanamke huyu hamfai, lakini ukamuona jamaa ameng'ang'ania, basi unatakiwa uzibe, ukae kimya, uzibe mdomo wako, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe inawezekana hauvioni, lakini kwa mwenzako anaviona kwa mtoto wa kike. So ndo hiki ambacho pia kimetokea kwa Diamond Platnumz. Watu walikuwa wanamsema sana mwamba kwamba bwana Zuchu hamfai nini na nini, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema jamani, msijaji kuhusiana na muonekano wa nje wa Zuchu. Labda kuna vitu ambavyo Simba anavipata ndani hatuvijui. Kwa hivyo mwenyewe hapa amekiri kwamba viuno ndo vinavyomfanya adate kwa mtoto wa kike. Wewe unaweza kumuona flat na nini, lakini hiyo hiyo flat anajua kuitumia vizuri akiwa kwenye 6 kwa 6. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba angetulia akaandika vizuri. Sasa of course amekosea kosea sana kwenye kuandika. Ameandika kwamba alafu anatolea inzi mona, anauliza eti nampendea nini, havi ana akili kweli? Unaona bwana, hicho ndicho alichokiandika eti Harmonize, Diamond Platnumz kwamba alafu anatolea inzi mona, anauliza eti nampendea nini, havi ana akili kweli? By the way, alikuwa anamaanisha alafu anatokea inzi mmoja, anauliza eti nampendea nini, hivi ana akili kweli? So huyu hapa anasema kwamba angetulia akaandika vizuri. Sasa huyu akaja akasema kwamba havi sijui ndo nini, kwa sababu kwamba sasa huyo mwenye virasta aliyeenda kutuzuia, kwamba sasa huyo mwenye virasta alienda kutuzuia au huyu akaja akasema kwamba alichukua nafasi ya Diamond Platnumz kwenye wimbo. Huyu akasema kwamba mshenzi kabisa, wanamuongelea aliyeziba kwenye video ambayo inamuonesha Zuchu akiwa anakata mauno. Akasema kwamba akilewa ndo anaanza kuandika mwamba. Huyu akaja akasema pia kwamba usichatu ukilewa. Huyu akaja akasema pia kwamba akachanganyikiwa, anasema kwamba si kuchanganyikiwa si kuzuri jamani. Huyu akaja akasema yani mpaka jamaa anachapia. Huyu akasema pia kwamba ajifunze kwanza kuandika asituchoshe bwana. Huyu akasema kwamba huo mwandiko atakuwa amelewa jamaa. Kwa sababu kwamba mbona amechapia hivyo kuandika. Kwa sababu kwamba mbona kama anatufokea. Kwa sababu kwamba msukule wa familia Dangote. Kwa sababu kwamba mbona kiuno cha kawaida sana jamani. Kwa sababu kwamba tumbo linaning'inia kama anataka kubeba mtoto wa kangaro. Huyu akaja akasema pia kwamba anapewa. Huyu akasema pia kwamba atakuwa amelewa sio kwa michapio hiyo.
Yakasema pia kwamba yani ndio hawa inzi sijui huwa wanatokea wapi. Yakasema kwamba nilijua tu kaandika akiwa kalewa. Yakasema pia kwamba ukilewa usikomenti, kwa sababu kwamba kaandika kwa kupaniki mpaka kachapia. Yakasema kwamba ila mwandiko wake sasa, kwa sababu kwamba wakubwa tushaelewa, kwa sababu kwamba ni bosi kaandika hii au ni nani kwanza. Yakaja akasema kwamba sio kweli, jamaa atakuwa hana akili zake timamu, atakuwa kalewa, si unamuona hata kuandika amefeli. Huyu akaja akasema kwamba kasome kwanza au uno limekuchanganya mwamba nini? Kwa sababu kwamba kwani kaandika lugha gani jamani? Kwa sababu kwamba comment imeandikwa haraka haraka sana. Anyway, sijui anakimbia anayekimbia ni nani? Huyu akaja akasema pia kwamba sasa mbona kiuno cha kawaida sana hicho? Anasema kwamba au alilewa ndo akaandika nini? So huyu hapa yeye anasema kwamba kiuno cha Zuchu cha kawaida sana. Kwa viuno ambavyo yeye anavijua anaona kiuno cha Zuchu ni cha kawaida sana. Kwa sababu kwamba sijui nacheka nini haya, kwa sababu kwamba sasa ndio amuoe, kwamba sasa ndo amuoe muongo huyo. Yakaja akasema viuno vya Kizanzibari vya mteka Simba. Yakasema pia kwamba ameandika kwa Kiruga nini? Yakaja akasema pia kwamba tayari huyu kashalewa, mpokonyeni simu asije kuandika vya ndani zaidi. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hata angetuliza kidore akaandika vizuri. Anasema kwamba mbona anajaibisha hivyo Simba. Huyu akaja akasema uchawi upo aisee. Huyu mwamba ni wa kunasa kweli kwa Zuchu. Kwa nini jamani watu wanahisi Zuchu katumia madawa? Yaani why? Yaani kwa nini yani? Kwa nini yani watu wahisi kwamba katumia madawa? Kwa nini hawamsemi Zari, hawamsemi Tanasha alitumia madawa?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.